Yaani haki ya Mungu, dunia simama nishuke. Wapo wengi wanaojulikana na wasiojulikana, tena wengine ni wanaume za watu kabisa, wameoa na ndoa, lakini wanafanya mambo ya ajabu, sina la kukwambia jamani. Hey, una promise na mwanaume shababi, unaenda kukutana naye hotelini, unamkuta mwanaume tayari kashakimbilia chumbani, kitandani, kalala, kajitanua miguu chali. Unajiuliza, mimi humu ndani leo nafanya au ndo mimi nafanywa? Anakwambia nifanyie kwanza massage, gia yao nifanyie massage. Unamfanyia massage, anakwambia mbona sehemu nyingine unaogopa ufiki, fika tu na sehemu nyingine. Sehemu nyingine zipi? Sehemu nyingine zipi? Akiona anaona, yani anakuelekeza uelewi, anachukua ule mkono kabisa anakupeleka kwenye ile sehemu nyingine. Sasa sikilizia milio yake, miguno yake anayoitoa. Nyie mtatuletea Sodoma na Gomora, tumechoka. Mtatuletea Sodoma na Gomora vibaya sana jamani. Gharika linalokuja ni kubwa, badilisheni tabia zenu. Wanaume mmekuwa mmekosa aibu kama kitu gani? Wanaume mashababi wengine, yani mkimuona mtu unajua hapa mimi leo naenda kukoma, kumbe unaenda kulikomesha yeye. Mlokosa aibu, mnawaambia mpaka wanaume wenzenu nataka kufanyiwa kitu fulani, nyoko. Hey. Ndio maana naambia msiseme watoto wa wenzenu, wanaume zetu pia majumbani wapo.